Karibu msikilizaji katika sehemu ya 8 ya simulizi yetu nzuri inayokwenda kwa jina la I Miss You, yani ninakukumbuka. Katika sehemu ya 7 tulikuwa tumeishia kipindi cha maafa lilipokuwa yamefanyika, na katika kipindi hicho tulipata mchezaji mpya kabisa katika mchezo wetu. Nakumbuka nani msikilizaji? Alikuwa ni bibi Sharon ambaye alikuwa amewasaidia wazazi wa Clarence mara baada ya wazazi wao kupotea na Clarence alivyokuwa amewasili jijini Dar es Salaam. Na baada ya kumalizika kwa sherehe zile, mamake na Clarence akawa amempa mkufu, yani akawa amempa Rosali bibi Sharon ambaye alikuwa amepanga kumpatia bibi Elisa. Lakini kimaajabu ajabu tu ni kama amempatia huyo bibi wa kuitwa Sharon. Hata ndugu zake pia Clarence walisema kwamba mama alikuwa amepanga kumpatia mchumba wa Clarence ile Rosali, lakini mwisho wa siku akampatia Sharon. Kilichoendelea msikilizaji, basi ungana nami nitakujuza kilichotokea baada ya hapo. Simulizi yetu sasa I Miss You ndio ilikuwa inaanzia hapo msikilizaji, kama nilivyokuwa nimekujuza. Nikikumbusha pia kwamba ndani ya SMX App sasa hivi unaweza kununua sehemu ya 9 na ya 10 kisha kumemaliza sehemu hii hapa ya 7 na ya 8. Kule unalipia episodes ambazo unataka kuendelea kuzisikiliza kutokea ulipoishia. Au sio bana? Kwa hivyo ingia Play Store pale, download Android application inaitwa SMX App, lakini pia vile vile ukija kupitia WhatsApp nambari 0677062012 utanunua sehemu ambazo haujazisikiliza bado, yani kuanzia sehemu ya 9, ya 10 na kuendelea. Twende pamoja msikilizaji kujua nini kiliendelea katika simulizi hii tamu kweli kweli. Ninakukumbuka, yani I miss you. Kumalizika kwa sherehe za mahafali, kumbuka mtunzi ni Heri Mpili msikilizaji. Mwite Silent Killer Director ndo msimuliaji, Simulizi Mix ndo ameandaa simulizi hii. Tunaendelea msikilizaji. Kumalizika kwa sherehe za mahafali hakukutamatisha safari ya masomo ya Clarence, bali kuleta mapumziko mafupi kisha safari ikaendelea. Clarence alianza rasmi safari yake ya masomo ya shahada ya uzamili pale pale UDSM. Kwa kipindi kile Clarence alikuwa anaishi kwenye hosteli maalum za wanachuo ambao walikuwa wanasomea masters. Hosteli zile zilikuwa tofauti kidogo na zile walizokuwa wanaishi kipindi alichokuwa anasomea shahada ya kwanza, yani bachelor's degree. Hosteli ya wanafunzi wa masters zilikuwa zinawapa fursa wahusika kuishi kama watumishi wa taasisi na sio kama mwanafunzi. Kila mwanachuo alikuwa anaishi kwenye chumba chake na kila chumba kilikuwa na sebule ya kutosha. Lakini pia upande wa pili, Lisa naye alifanikiwa kuendelea na masomo ya mwaka wa pili mara baada ya kufaulu vizuri ile mitihani ya ziada. Sharon naye alifanikiwa kuendelea na masomo kwa mwaka wa pili baada ya kufaulu katika mitihani ya mwaka wa kwanza. Ingawa Sharon alifaulu na kufanikiwa kusonga mbele, lakini hakufurahia kabisa matokeo, kwani hakufikia lengo alilokuwa amejiwekea. Lengo la Sharon lilikuwa ni kuwa mwanafunzi bora wa mwaka katika darasa lao, lakini kwa bahati mbaya alijikuta akiwa anashika nafasi ya pili. Bimdada hakufurahishwa kabisa na ile nafasi. Hivyo alivyokuwa ameingia mwaka wa pili wa masomo, alikuwa na malengo ya kuongeza juhudi katika masomo ili afanye mapinduzi kwenye swala zima la taaluma. Siku zilisonga msikilizaji, na masomo yakaendelea kama kawaida ndani ya chuo kikuu cha Dar es Salaam. Penzi la Clarence na Lisa lilizidi kuchanua kadri siku zilivyokuwa zinazidi kwenda. Ingawa waliishi kwenye hosteli tofauti, lakini mara nyingi walikula na kulala pamoja kama watu walioana. Kwa namna walivyokuwa wanapendana ise, ilifikia hatua walikubaliana Clarence apeleke posa kwa wazazi wa Lisa ili mwaka uliokuwa unafuata basi waweze kuoana kabisa. Clarence alikubali kufanya hivyo kwa kuwa hakutaka kabisa kumkosa Lisa. Lakini pia Lisa hakutaka kabisa kumpoteza Clarence. Waliamini kwamba wakitoleana posa mapema basi hakuna kitu ambacho kingeweza kuweka kizuizi kufikia ndoto zao za kuoana. Lisa akamshirikisha dada yake Mary jambo lile, lakini dada yake alimsihi mdogo wake avute subira mpaka atakapokuwa amehitimu masomo yake. Kwa wakati ule ingelikuwa ni vigumu sana kwa wazazi wao kukubali posa kutoka kwa mwanaume yeyote yule. Lakini pia Clarence aliwashirikisha marafiki zake, ila walimsihi sana afikiri kabla ya kutenda. Kauli ya marafiki zake haikumuingia kabisa Clarence, hivyo aliamua kufikisha jambo lile kwenye mahakama kuu ambayo ilikuwa ni mamake mzazi. Mama alifurahishwa sana na jambo ambalo vijana wake walikuwa wameliwaza. Ilikuwa ni jambo jema sana, sahihi kabisa, lakini wakati tu ndo ambao haukuwa sahihi. Lakini pia mama alimkumbusha Clarence asiwe anachukua maamuzi mazito kwa kufuata matakwa ya moyo pekee bila kusikiliza akili inasemaje. Kufuatia kauli ya mama, Clarence aliamua kupoza kwanza jambo lile na kusubiri wakati sahihi ambapo mama alikuwa amezungumzia. Clarence aliamini kwamba huo wakati utakuwa ni baada ya wao kuweza kutamatisha safari yao ya masomo. Clarence na Lisa aliamua kuvuta subira huku akiwa anapeana matumaini kwamba watapendana mpaka pumzi ya mwisho. Baada ya miezi kadhaa, Clarence alipata nafasi ya kuwa mkufunzi msaidizi, yani assistant tutorial pale pale chuoni. Hiyo ilikuwa ni ajira ya kwanza kabisa kwa Clarence ambayo ilimtambulisha kama ni mtumishi wa taasisi. Nafasi ile Clarence aliipata kutokana na ufaulu wake mkubwa ambao alikuwa ameupata kwenye shahada yake ya awali, yani bachelor's degree.
Rasmi sasa Clarence alikuwa ni mkufunzi msaidizi na majukumu yake yalikuwa ni kuwafanyia wanafunzi marudio ya vipindi vilivyofundishwa na wakufunzi wakuu ya tutorial. Mara nyingi vipindi hivyo vilikuwa vinafanyika katika nyakati za jioni na lengo kuu ilikuwa ni kutoa uelewa wa kina zaidi kwa wanafunzi ambao hawakuelewa wakati mkufunzi mkuu alipokuwa anafundisha. Lakini pia mkufunzi msaidizi alikuwa anaweza kupewa jukumu na mkuu wake kwenda kufundisha katika vipindi vya kawaida endapo ikitokea dharura. Nafasi ya Clarence kuwa mkufunzi msaidizi haikumaanisha kwamba hakuwa tena mwanafunzi wa chuo. Bado Clarence aliendelea kusomea shahada yake ya uzamili, yani master's degree, na wakati huo alikuwa ni mwalimu msaidizi kwa wanafunzi wa shahada ya awali, yani bachelor degree, katika masomo yaliyokuwa yanahusiana na sayansi ya kompyuta. Fursa ambayo Clarence alikuwa ameipata ilikuwa ni njia ya moja kwa moja kuelekea kwenye malengo yake ya kuwa mkufunzi mkuu katika chuo hicho. Lakini pia fursa ile ilikuwa inampa mshahara Clarence akiwa kama mtumishi wa chuo, hivyo maisha ya Clarence kiuchumi yalibadilika kwa namna fulani. Ule wakati wa Clarence kuanza kutimiza wajibu wake akiwa kama mwalimu mwanafunzi uliwadia. Kuna muda Clarence aliingia darasani kama mwanafunzi akiendelea kusomea shahada yake ya juu, na pia kuna muda aliingia darasani akiwa kama mwalimu wa wanafunzi waliokuwa wanasomea shahada ya awali. Ilipokuwa linakuja swala la Clarence kufundisha, basi hakukuwa na mashaka wala pingamizi chochote kile juu yake. Kwa hakika mtaalamu alijaliwa upeo mkubwa wa kuweza kuteka hadhira. Kwa namna alivyokuwa anafundisha, wanafunzi walikuwa wanamuelewa mara mbili zaidi ya vile walivyokuwa wanamuelewa mwalimu wao. Ilifikia hatua wanafunzi walikuwa wanahudhuria kwa wingi sana kwenye vipindi vya marudio ya tutorial kuliko kwenye vipindi vya kawaida. Kuna baadhi ya wanafunzi walikuwa wanatamani Clarence ndio angelikuwa anawafundisha kwenye vipindi vya kawaida badala ya marudio. Kwa hakika Clarence alikuwa na nyota na bahati ya kuweza kukubalika sana kwa watu. Yaani kama nyota ya Clarence ilisafishwa na mganga wa kienyeji, basi huyo mganga ni mkweli kabisa wala sio tapeli. Huyo mganga anaweza akaifanya hata timu ya taifa Tanzania kushinda ubingwa wa kombe la dunia tena kwa ushindi mnono kabisa wa mabao zaidi ya 3-0 dhidi ya timu ya taifa lolote lile, hata iwe ni Brazil. Darasa alikuwa anasoma Lisa na Sharon lilikuwa ni miongoni mwa madarasa ambayo Clarence alikuwa anaingia kufundisha. Sharon alikuwa ni mtu makini sana pindi Clarence alipokuwa anawafundisha. Alikuwa anamsikiliza na kumfuatilia kwa umakini sana, kwa sababu moyoni alikuwa anafahamu kwamba Clarence ndo alikuwa role model wake, yani mtu ambaye alikuwa anamuiga katika sekta ya elimu. Sharon alikuwa na ndoto ya kuwa bora kitaaluma kama alivyokuwa Clarence. Upande wa Lisa, yeye alikuwa na muda mchache sana kufuatilia kile kilichokuwa kinafundishwa na Clarence. Muda mwingi alikuwa anawatizama wanafunzi wa kike ambao walikuwa wanaweka mapozi ya kumtega Clarence kwa vishawishi mbalimbali vya mapenzi. Lisa alikuwa anateseka sana kwa wivu, maana wanawake wengi bwana walijikuta wakiwa wanampenda sana Clarence. Lisa yeye sasa alikuwa na fikra za wivu. Jambo alilokuwa analifanya Lisa ilikuwa ni kujihami mapema. Hivyo alikuwa anaweka hadharani penzi lake kwa Clarence. Penzi la Lisa na Clarence alikuwa siri tena, kwani kila mtu pale chuoni alikuwa anafahamu mahusiano yaliyokuwepo kati ya wawili hao. Sahau kuhusu kapo ya Beyonce na Jay-Z wewe. Tupa kule kapo ya Rihanna na Chris Brown. Weka pembeni kapo ya Diamond na Wema. Alafu piga teke kapo ya Harry na I say, kapo ya Clarence na Lisa ilikuwa ya moto kiasi kwamba wambea, wanafiki na watu wa hovyo walishindwa kabisa kuisogelea na kuigusa. Licha ya kwamba wanachuo waliona wivu, lakini wengi wao walidiliki kusema kwamba kapo, yani penzi la Lisa na Clarence, ndio ilikuwa na mvuto na bora na maarufu zaidi kuliko kapo zote pale chuoni. Kwa hakika walikuwa wanapendana sana kiasi kwamba hakuna mtu ambaye alikuwa anatarajia kwamba eti ipo siku wawili wale wangelikuja kutengana eti. Upendo wa Clarence kwa Lisa ulipitiliza kiasi kwamba alikuwa anamsaidia kufanya mpaka zile kazi za darasani kama vile homework na assignment ambazo zilikuwa zinampandisha chati Lisa kwenye matokeo yake. Uwepo wa Clarence ulimfanya Lisa asahau kitu kinachoitwa kupenda. Kitu pekee ambacho Clarence alikuwa hawezi kabisa kumfanyia Lisa ni kuingia kwenye chumba cha mtihani na kufanya mtihani kwa niaba ya Lisa. Laiti kama kusingelikuwa na sheria, basi Clarence angeingia kwenye chumba cha mtihani kwa ajili ya kuweza kumsaidia mpenzi wake. Kwa nini mpenzi wake aumize kichwa wakati yeye yupo? Kwa nini mke wake mtarajiwa afeli wakati yeye yupo? Kwa hakika Clarence alipenda sana kumuona Lisa akifaulu mitihani yake, hivyo alitumia muda mwingi kumfundisha mada za darasani badala ya mapenzi. Kwa hakika Lisa alipendwa mwenyewe. Yaani alidekezwa na kupewa kila alichokuwa anakitaka kwa Clarence kupitia mshahara ambao mtaalamu alikuwa anaupokea baada ya kuajiriwa kama mkufunzi msaidizi. Ingawa mshahara ulikuwa ni mdogo, lakini ulitosha kabisa kumpendesha Lisa na change zilizokuwa zinabaki zilikuwa zinakidhi mahitaji ya nyumbani kwa Clarence. Hivyo namkumbuka Sharon wewe. Alijitolea kuisaidia familia ya Clarence. Ni mlale mnunulia Clarence keki ya mahafali. Basi yule mlembo hakuwa na mazoea wala urafiki wa karibu na Clarence, licha ya mambo yote yaliyotokeaga baina yao.
Muda pekee ambao Clarence alikuwa anaonana na Lisa ni darasani tu, katika vipindi ambavyo Clarence alikuwa anaenda kufundisha. Nyakati hizo ndizo zilikuwa zinawakutanisha wawili hao. Mara nyingi Sharon alikuwa makini sana kumsikiliza Clarence na pia alikuwa ni mwanafunzi msumbufu kuliko wote katika kuuliza maswali. Wakati Sharon akimsumbua Clarence kwa maswali mbalimbali, Lisa yeye alikuwa anapata wivu. Alichokuwa anahisi ni labda Sharon anampenda Clarence wake na ndio maana mara zote alikuwa anauliza maswali mradi tu kwamba aonekanike muda wote kwenye macho ya Clarence. Hizo zilikuwa ni fikra za Lisa ambazo zilichanganyika na akili ya wivu. Kiuhalisia ni kwamba Sharon alikuwa anauliza maswali kwa kuwa alikuwa ni mwanafunzi mdadisi sana na aliamini kwamba kichwa cha Clarence kilikuwa na madini mengi sana, hivyo alitaka kuchota machache kati ya mengi. Uhalisia wa nje ya darasani ni kwamba Clarence na Sharon hawakuwa na story kabisa. Hakuna mtu alikuwa na namba ya simu mwenzake. Kwa nini Sharon asiliana na mchumba wa mtu? Kwani yeye alikuwa haogopi kuunguzwa na ule moto ambao ulikuwa uko ndani ya penzi la M&C? Hebu mwacheni Sharon yake enjoy kuwa single nyewe bana. Ala, hata Clarence naye ilikuwa ni vigumu kwake kuwa na story nyingi na Sharon, maana dada mwenyewe bwana alikuwa serious kila wakati. Miongoni mwa vitu ambavyo Sharon alikuwa havipendi ni kuwa na urafiki na vijana wa kiume. Wanaume wote pale chuoni walikuwa wanamuogopa kwa kuwa alikuwa ni mkali sana. Licha ya kutokuwa na mawasiliano, Clarence alikuwa anakumbuka sana wema ambao Sharon aliutenda kwa familia yake. Alipokuwa anamaliza kufundisha alikuwa anatoa ishara fulani hivi ambayo ilimaanisha kumshukuru Sharon pasipo mwanafunzi yote alikufa. Hata Sharon mwenyewe alikuwa haelewi Clarence alikuwa anamaanisha nini kufanya vile, ingawa alikuwa anahisi kabisa kwamba ni kwa ile siku ya mahafali Clarence alikuwa anamshukuru kwa staili ile. Alichokuwa anakifanya Clarence ilikuwa ni kuzungusha kichwa tu kwa staili ya kuchora herufi S hewani. Alafu anashika upande wa kushoto wa kifua cha mkono wake wa kulia kisha anainamisha kichwa chini. Kitu kingine ambacho kilikuwa kinamnyima Clarence fursa ya kuzungumza na Sharon ni mapenzi yake kwa Lisa. Clarence alikuwa anahofia sana kuweka mazoea na wanawake kwa kuwa alijua kabisa kwamba nyota yake ilikuwa ni ya chipsi kuku kupendwa na wanawake. Ukaribu wake na wanawake ungemfanya msaliti Lisa. Kwa namna Clarence alivyokuwa anampenda Lisa, hata ile tabia yake ya kula kwa kina mantilia alisitisha. Mtaalamu alihisi kwamba hata kuenda kula kwa kina mantilia au mgawani ni kama vile kumsaliti mpenzi wake. Kwa nini apikiwe chakula na mke au mchumba wa mtu? Nye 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 nye. Wanawake wote wakimjua mganga wa Lisa, basi wanaume wote tutafuta pa kujificha na wapea. Basi msikilizaji, siku, wiki, miezi kasonga. Hatimaye kipindi cha mitihani kumalizia mwaka chuoni kilikuwa kimekaribia. Wiki moja kabla ya mtihani kuanza, wanafunzi wakapewa mapumziko kwa ajili ya kuweza kujiandaa na mitihani ambayo ilikuwa inabeba hatima ya maisha yao pale chuoni. Wanachuo wengi walionekana kuwa busy wakati wote wakiwa wanajisomea vilivyo katika makundi ili mradi tu kwamba waepukane na kitu kilicho kinataka kufeli. Mitihani ile ilikuwa haimuhusu kabisa Clarence kwa sababu ratiba ya mitihani ya wanafunzi wa master's degree ilikuwa haifanani na ratiba ya wanafunzi wa bachelor's degree. Mitihani ile ilikuwa ni kwa ajili ya kina Lisa tu. Clarence alishafanyaga mitihani yake na tayari alikuwa ameshaanza likizo. Kwa kipindi kile Clarence alikuwa huru kurudi kwao kwa ajili ya mapumziko kwa kuwa hata majukumu yake katika ukufunzi alikuwa amefika tamati kwa ule mwaka wa masomo. Ingawa Clarence alikuwa hahusiki kabisa kwenye ile mitihani, lakini alijua kwamba alikuwa na wajibu wa kusimama na Lisa katika kipindi chote cha maandalizi ya mitihani mpaka nukta ya mwisho. Clarence alishindwa kurudi nyumbani kwao kwa sababu ya Lisa. Ratiba yake ilikuwa ni kuhakikisha kwamba Lisa anafanya mitihani kwa usahihi kabisa, kisha ndo huyo arudi kwao. Mapenzi ndio alimfanya Clarence abaki katika mazingira ya chuo licha ya kwamba mama na ndugu zake walikuwa na miss na kumpenda zaidi. Ile wiki ya maandalizi ya mitihani, Lisa na Clarence walikula na kulala pamoja, huku kauli mbiu ikiwa ilikuwa ni Clarence kumfundisha Lisa mada mbalimbali kuhusu masomo. Lisa alihamia mazima kwenye chumba cha Clarence kwa kipindi kile. Lakini sasa siku mbili kabla ya kuanza mitihani, Lisa alimwaga Clarence kwamba anakwenda nyumbani kwao kuchukua baraka za wazazi kuelekea kipindi cha mitihani. Wakati Lisa anaondoka, alimwaga Clarence kwamba angerudi siku ile ile, lakini haikuwa kama alivyoahidi. Lisa alishindwa kurudi hostel ile siku na alimpa taarifa Clarence kwamba wazazi wake walimtaka alale kule kule, alafu siku inayofuata ndo arudi hostel. Clarence alimuelewa Lisa, hivyo hakuwa na pingamizi lolote ile katika lile. Ingawa alikuwa anamisi Lisa wake, lakini alijikaza kiume na kujipa matumaini kwamba wangeonana siku inayofuata. Ingawa Clarence alijipa hilo tumaini, lakini siku iliyofuata hakuweza kabisa kumtia Lisa machoni mwake, kwa Lisa hakurudi pia hata hiyo siku. Clarence mpenzi wangu, unajua kwamba nimemiss sana, lakini kumbuka kwamba wazazi wangu walimisi zaidi tena kwa kipindi kirefu sana walikuwa hawajaniona. Wewe kunikosa siku mbili tu baba, ndio umeanza kukonda. Hem, tulia bwana basi mpenzi wangu, sio hivyo.
Au una wivu baba huniamini siku hizi? Hapana, sio hivyo unavyofikiria Mona. Hivyo wazazi wako hawajui kwamba kesho ndo unaanza mitihani? Kwa nini wakuruhusu kulala huko wakati usiku wa leo ulikuwa unatakiwa kuweza kujikumbushia tu yale masomo ambayo umekuwa unasoma siku zote? Na kwamba hivyo kwa sababu huko ulipo haujachukua daftari na huna notes zote za kusoma. Kwa makini kipenzi changu. Hakuna mitihani rahisi duniani. Okay, nimekuelewa mume. Mimi sijapata hofu kulala huko kwa sababu hiyo kesho tunaanza mitihani majira ya mchana. Ondoa shaka baba. By the way, tomorrow morning nitakuwa niko hapo inshallah. Okay, sawa. Inawasha data ni kutumia notes fulani hivi ili ujikumbushie majira ya usiku, maana naamini kabisa maswali yake lazima utayakuta kwenye mtihani yako ya kesho. Naomba usilale bila kujisomea mpenzi wangu. Lakini pia kesho asubuhi na mapema naomba uwe hapa, kuna vitu muhimu sana nataka kukufundisha kabla hujaingia kwenye chumba cha mtihani. Sawa mume, nimekuelewa. Okay, lakini Mona Lisa, naomba usahau kwamba Clarence anakupenda sana. Kama kuna sehemu nina madhaifu basi usisite kabisa kunieleza ili nijitahidi kuweza kupaboresha, ili mradi kwamba ufurahie mpenzi wangu. Najua kwamba binadamu hatujakamilika, ila ninapokuaga na wewe waga najihisi mkamilifu. In you I'm complete man. Mimi hapa, mimi nakupenda alafu nakupenda tena Mona Lisa. Hayo yalikuwa ni baadhi ya maongezi kati ya Clarence na Lisa kupitia njia ya simu. Kwa wakati huo Lisa alikuwa nyumbani kwao. Clarence alikuwa katika mazingira ya hostel aliyokuwa anaishi. Siku iliyofuata Lisa akamerudi asubuhi na mapema kwenye chumba cha Clarence ambako alihamishia makazi yake kwa muda. Alifika na kumkuta Clarence akiwa amekaa kitandani huku akiwa anaperuzi mtandaoni taarifa mbalimbali katika laptop yake. Baada ya Lisa kufika, walikumbatiana wakapeana mabusu kedekede ya kimahaba. Licha ya kutokuwa pamoja kwa siku mbili, lakini hakuna mtu ambaye alikuwa amewaza ngono kwa wakati ule, kwa sababu Lisa alikuwa anatakiwa kuingia katika chumba cha mtihani masaa kadhaa kuanzia muda ule. Clarence akamtaka Lisa avute jiko kwa ajili ya kuweza kuandaa kifungua kinywa, kisha akaa mezani wafundishane vile vitu ambavyo Clarence alisema kwamba atamfundisha Lisa. Baadaye akaenda sebuleni ambako ndiko shughuli zote za upishi zilikuwa zinafanyika. Lakini sasa wakati akiwa anatoka chumbani, simu yake alikuwa ameacha kitandani alipokuwa ameketi Clarence. Wakati Clarence anaendelea kuchezea laptop, ghafla simu ya Lisa iliwaka kuashiria kwamba kuna ujumbe ulikuwa umeingia. Clarence hakuijadili ile simu maana haikuwa kawaida yake kuifuatilia simu ya Lisa licha ya kwamba alikuwa anajua neno la siri la kufungua ile simu. Message zikaingia mfululizo hapo. Clarence akaona aise, pengine kulikuwa na taarifa za muhimu ambazo Lisa alikuwa anatakiwa zipate. Mtaalamu si akachukua simu bwana na kumpelekea Lisa kule sebuleni. Alipofika hakufanikiwa kumkuta. Lisa alikuwa ametoka kidogo kwenda kununua vitafuno vya chai. Wanasema siku ya kufa nyani miti yote huteleza. Swala lile likamfanya Clarence achukue jukumu la kuweza kufungua simu ya Lisa angalia jumbe ulikuwa umetuma. Alipofungua ile simu kuingia kwenye programu ya message, alishtuka kidogo baada ya kuona message tata iliyokuwa imetumwa kutoka kwenye namba iliyokuwa na jina la Neema. Message ile iliandikwa hivi: mke wangu vipi, umeshafika hostel? Baada ya kuona huo ujumbe, Clarence akashtuka, hivyo akaona bora afungue ili asome message zote za Neema na Lisa ili ajue Neema ni mtu aina gani mpaka apate ujasiri wa kumuita Lisa mke. Clarence akafungua bwana, aisee, kile alichokiona machoni mwake hakuamini kabisa. Jamaa alihisi kama vile alikuwa ndotoni, hivyo alianza kujipiga makofi kusudi aamke kutoka usingizini. Jaribu lake likafeli kwa kuwa hakuwa usingizini, msikilizaji. Kwa mara ya kwanza kabisa Clarence akajikuta anapata mtikisiko mzito uliosababishwa na mapenzi ndani ya moyo wake. Nyie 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 nyie. This is I Miss You. Simulizi msikilizaji ndo kwanza inaanza. Kamka wako nakukumbusha tu, ukimaliza sehemu hii ya 8, ingia SMX app utakuta sehemu ya 9 na ya 10 zinauzwa peke kwa bei ndogo kabisa. Lakini pia njoo kule WhatsApp 0677 062 012. Pia unapata kwa bei ya rejareja. Bei ya jumla pia ipo, unaipata mpaka mwisho kabisa. Hivyo hivyo ndani ya SMX app bei ya jumla pia ipo, lakini pia kuna bei ya rejareja pia. Ushindwe nini sasa? Wewe mwenyewe ushindwe. Lakini twende pamoja kuendelea kupata burudani ya kisa hiki cha kusisimua kweli kweli. I miss you. Ninakukumbuka. Nani anamkumbuka nani? Tutajua. Au sio bana? Yeah. Tangu Clarence azame penzini na Lisa hakuwahi kabisa kufikiria kama Lisa alikuwa anasaliti penzi lao. Lakini pia Lisa naye hakuwahi kabisa kufikiria kabisa kama Clarence alikuwa anasaliti penzi lao. Kiufupi ni kwamba walikuwa wanaaminiana vilivyo na hata penzi lao halikuwahi kabisa kuingia doa. Muda wote Clarence na Lisa walikuwa na furaha chini ya mwamvuli wa penzi lao. Lakini sasa ile furaha iligeuka karaha na huzuni ndani ya sekunde moja tu ndani ya moyo wa Clarence. Zile message alizosoma Clarence kwenye simu ya Lisa ilionyesha usaliti wa penzi ambao ulikuwa umefanywa na Lisa. Lisa mama, wewe ni fundi kweli kweli. Yaani siku hizi ndio umezidi kabisa kuwa mtamu kuliko hata kipindi kile.
Haya bwana, asante. Lakini Nelly, kumbuka sisi tushaachana na wewe ndio ambaye uliniacha, kwa hiyo usisahau kwamba we are no longer lovers. Kwa sasa hivi nipo kwenye mahusiano mengine kabisa na wewe una mpenzi mwingine, kwa hiyo naomba uniache nifurahie penzi langu jipya. Naomba usahau kuhusu jana na juzi. Penzi nililokupa lilikuwa ni kama bahati mbaya tu. Hivi kwa yale mauti ulionifanyia jana kitandani unadhani kwamba eti nitakubali kukuacha? Yaani naanzaje kuacha mwanamke niliyekuleta mwenyewe kwenye huu ulimwengu wa mapenzi? Kinyago nimekichonga mwenyewe alafu kinitishe? Wewe uliona wapi? Wewe ni kinyago changu Lisa. Na utaendelea kuwa hivyo siku zote. Ah, Nelly, kwa kipindi tulikuwa tumekaa bila mawasiliano. Mimi nishakusahau kabisa huko kwenye kumbukumbu zangu. Zama zimebadilika Nelly. Lisa sasa hivi sio yule wa kipindi kile. Kwa hiyo Lisa alinipa penzi jana usiku na juzi ni yupi labda? Ni wa sasa au wa zamani? Lisa, kumbuka misukosuko tulikuwa tumepitia siku za nyuma wakati tukiwa tunalijenga penzi letu. Kwa kipindi chote ambacho nilichokuwa niko nje ya nchi, nilikuwa nakumbuka sana mpenzi wangu. Wakati narudi nchini, shauku yangu kubwa ilikuwa ni kuonana na wewe kipenzi changu. Siku zote nilizokuwa niko nje, nilikuwa natafuta maisha ili nije kuishi na wewe mpenzi wangu. Haijalishi wazazi wako na kaka yako watanionaje, lakini liwalo na liwe. Ila muda ukifika lazima nije kwenu kujitambulisha kivingine. Mimi nakupenda sana Lisa. Nileta mimi nakupenda sana, lakini tayari mimi nina hivi kwa nini hukuniaga Nelly? Kama ungeniaga na kunipa matumaini ya kuweza kukusubiri, naamini kabisa kwamba nisingethubutu kabisa kumpenda mtu mwingine Nelly. Wewe ndio first love wangu Nelly. Kwa nini hukuniambia nikusubiri mpenzi wangu? Sasa nitafanya nini mimi? Au subiri wiki hapa tunamaliza mitihani Ijumaa alafu Jumamosi tutaona tuweze kuzungumza vizuri baba. Hizo zilikuwa ni baadhi ya message ambazo Clarence alisoma kwenye simu ya Lisa mpaka inaniuma hadi mimi msikilizaji. Lo, kwa hakika lilikuwa ni pigo kubwa sana kwa Clarence kabisa yani. Mtaalamu alianza kuvuta pumzi ya moto kweli kweli. Dar es Salaam ina joto msikilizaji. Ile oksijeni yake alihisi kama imebadilika na kuwa carbon dioxide. Siku zote alikuwa anapingana na kauli za watu kwamba hakuna mwanamke wa peke yake. Clarence alikuwaga anadhani kwamba Lisa alikuwa ni mwanamke wa peke yake, huku akisahau kabisa kwamba yule hakuwa kiumbe chake. Ama kweli nimeamini cha peke yako hapa duniani ni kile ambacho utakachokiumba mwenyewe tu. Hivi kweli Lisa? Clarence aliwaza moyoni kwa akiwa anaugulia maumivu. Alichokifanya Clarence ni kuondoa ushahidi wa kuonekana kwamba alikuwa amefungua ile message kwa wakati ule. Baada ya kumaliza kuondoa ushahidi, aliacha simu kisha akazuka kuendelea na zoezi la kuchezea laptop yake. Tangu muda ule Clarence alihisi dunia ilikuwa inazungukia kichwani kwake na sio kwenye mwili wake. Yaani dunia imejitusha afu inazungukia hapo. Bye. Mpaka kufikia muda ule Clarence alijua kwamba Lisa alimdanganya kwamba alienda kuchukua baraka za wazazi wake na atalala huko, kumbe haikuwa hivyo. Kumbe Lisa alikuwa kwa mpenzi wake aliyemtaja kwenye message kwa jina la Nelly na alilala kwa huyo jamaa ndani ya zile siku mbili. Na message za Lisa na Nelly zilivyokuwa zinasomeka, Clarence aliona kabisa kwamba Nelly ndio mwanaume ambaye alikuwa anapendwa na Lisa sana. Kwa taarifa ya kawaida tu ni kwamba Clarence hakufanikiwa kupendwa na Lisa kwa asilimia zote. Ile mapenzi yote aliyoonyesha Clarence kwa Lisa yalikuwa ya kweli, lakini ile mapenzi aliyoonyesha Lisa kwa Clarence yalikuwa ni maigizo ndani yake. Wakati mwingine kumwacha unayempenda aende kwa ampendaye ndio upendo pia. Clarence aliona kwamba ni bora ampe uhuru Lisa aende kuishi na mwanaume anayempenda zaidi. Lakini kabla hajafanya maamuzi hayo aliwaza kitu. Kwa wakati ule Lisa alikuwa anaingia katika kipindi kigumu sana cha mitihani, hivyo kama angeweza kuliweka wazi jambo lile basi angeharibu taswira nzima ya ubongo wa Lisa kuelekea mitihani yake. Lisa angeshindwa kabisa kuweza kujisomea na kujibu maswali ya mitihani ipasavyo, kwa kuwa ubongo wake ungekuwa unawaza namna ya kuweza kutatua sintofahamu zilizokuwa ndani ya moyo wake kufuatia lile fumanizi la kimapenzi. Clarence hakutaka kabisa Lisa aharibu mitihani yake, hivyo aliamua kumvutia subira tu jambo lile kwa lengo la kumpa nafasi Lisa ya kuwaza kuhusu mitihani. Baada ya kadhaa kupita, Lisa karudi kule alipokuwa amekwenda kununua vitafunwa, kisha akaandaa chai mezani kumkaribisha Clarence. Clarence na Lisa waliketi mezani kisha wakaanza kula. Baada ya kumaliza kula, alifungua rasmi darasa na Clarence alianza kumfundisha Lisa kwa moyo wake wote, licha ya kwamba moyo huo huo ulikuwa unavuja damu kwa wakati huo. Clarence alijaribu kudhibiti moyo wake na kinywa chake kwa kipindi chote ambacho Lisa alikuwa yupo kwenye mitihani. Lisa hakujua kabisa kwamba Clarence alishagundua siri nzito iliyopo kati yake yeye na Nelly, kwa kuwa Clarence hakuonyesha mabadiliko yote yale. Kuna nyakati fulani Lisa na Clarence walikuwa wanaketi sebuleni huku kila mmoja wao akionekana kufanya shughuli yake. Lisa alikuwa anajisomea huku Clarence alikuwa anaangalia vitu vyake tu kwenye laptop. Katika nyakati hizo Lisa alikuwa anapata wasiwasi kwa kuwa kuna muda Clarence alikuwa anasimamisha shughuli anayoifanya na kuanza kumtazama kwa macho fulani yenye huzuni na masikitiko, kwa kuonyesha kuwa mbali sana kimawazo.
Kila mara Lisa alipokuwa anainua shingo yake kumtazama Clarence, Clarence naye alikuwa anainamisha kichwa kwenye laptop yake ili asionekanike kama alikuwa anamtazama Lisa. Jambo lile likamshangaza sana Lisa kuona mpenzi wake anamtazama kwa kuvizia vizia ama kiweziwezi. Clarence akaendelea kufanya kale kama mchezo mpaka kuna wakati akajisahau kabisa. Alijikuta anagandisha macho yake kwenye sura ya Lisa kwa dakika nyingi sana. Lisa aligundua swala lile, hivyo akainua macho yake na awamu Clarence hakukwepesha macho. Sasa ikawa ni uso kwa uso kati ya Lisa na Clarence. Lisa aligundua kwamba ile angalia ya Clarence haikuwa ya kawaida kabisa. Ilibidi sasa Lisa aulize, Clarence mpenzi wangu, uko sawa kweli baba? Mbona nitazama just like kuna kitu kisichokuwa cha kawaida ambacho nakiwaza juu yangu, au unataka kuniambia? Ni kweli my dear, kuna kitu ambacho nawaza. Hapo mawazo yananijia kila mara ninapokuwa nakutazama Mona. Hivi ni kweli wewe ni mpenzi wangu? Kila ninapokuwa najitazama na kutathmini uzuri wako, naona kabisa kwamba unanipenda kutokana na huruma yako. Wewe ni mzuri sana Mona Lisa, ndio maana nakuwa nawaza hivi. Ha? Huruma? Huruma gani hivyo jamani? Yaani mimi nikuhurumia ili unigeuze geuze tu kama kitumbua? Eh? Hakuna huruma hivyo baba. Kama ipo basi huruma ndo mapenzi. Mimi sikukuhurumia bali ulistahili kabisa hii nafasi. Nakupenda sana Clarence wangu. Kwa namna fulani maneno ya Lisa yalikuwa yanamchanganya sana Clarence. Yaani licha ya kwamba Lisa alikuwa anasaliti penzi lake, lakini eti hakumuonesha Clarence ishara yote ile ya kuto kumuhitaji. Bado Lisa alionyesha kumuhitaji Clarence licha ya kwamba alikuwa anafurahia sana alipokuwa anapokea simu au message kutoka kwa Nelly. Katika nyakati ambazo Lisa alikuwa anachat na Nelly, Clarence alikuwa anafahamu kila kitu licha ya kwamba Lisa alikuwa anazuga kwamba alikuwa anachat na marafiki zake. Clarence hakuwa na muda wa kuweza kufuatilia simu ya Lisa, hivyo alifanya shughuli zake kwa kusubiri mitihani imalizike ili atoe tamko rasmi. Katika nchi ya kidemokrasia, moja ya sifa ya kiongozi bora ni kuwa na uvumilivu wa kisiasa, yani political tolerance. Uvumilivu wa kisiasa ni ile hali ya kiongozi mtawala kuweza kuvumilia na kudhibiti nguvu na akili pale anapokuwa amekosolewa, kukejeliwa na kupingwa na wapinzani wake. Lakini pia katika nchi ya ahadi, yani nchi ya mapenzi, moja ya sifa ya mwanaume au mwanamke bora ni kuwa na uvumilivu wa kimapenzi, yani love tolerance. Love tolerance ni ile hali ya mtu kuwa na uwezo wa kufunga mdomo wake katika kipindi ambacho moyo unakuwa na furaha au huzuni iliyopitiliza. Kwa watu ambao Clarence alikuwa amefikia, tunaweza kusema kwamba alikuwa yupo kwenye kizio cha juu kabisa cha uvumilivu wa kimapenzi, yani maximum point of love tolerance. Licha ya kuwa kwenye maumivu makali moyoni, lakini alikuwa anamjali yule aliyemsababishia maumivu kana kwamba hakuna kitu kilichotokea. Clarence akamfundisha Lisa, alikula chakula kilichopikwa na Lisa, walala pamoja kama ilivyokuwa hapo awali. Ingawa walala pamoja kwa kipindi kile, lakini hawakufanya kabisa mapenzi. Hizo hisia za kufanya mapenzi angezitoa wapi Clarence, msikilizaji? Eti hata kama ingekuwa ni wewe. Stress alizokuwa nazo, alizokuwa anapitia kwa wakati ule, zilimfanya muone Lisa kama mwanaume mwenzake. Uzuri ni kwamba wenyewe walikubaliana kwamba wiki ile ya mtihani wasingeshiriki kabisa uzinzi, hivyo hakukuwa na mjadala katika hilo. NB, wanaoshiriki tendo la ndoa ni wale walioana tu, msikilizaji. Nyewe wengine mnashiriki uasherati, uzinzi. Itoshe tu kusema kwamba akili ya Clarence ilikuwa imepevuka kwa namna fulani. Clarence aliweza kudhibiti na kutawala moyo wake badala ya moyo wake kumtawala yeye. Alichokifanya Clarence hakikuwa rahisi kabisa kufanywa na mtu yoyote yule kwenye dunia sasa hivi. Sio siri, Clarence alikuwa anampenda Lisa sana na ndio maana aliendelea kumtakia mema katika mitihani yake licha ya kwamba alijua penzi lao lilikuwa lipo katika dakika za mwisho kabisa kuvunjika. Na nikujuze tu kitu msikilizaji, ni kwamba kitu alichokifanya Clarence kinaweza kufanywa na watu wenye uwezo mkubwa sana wa kufikiri katika maisha ya kawaida. Lakini watu wenye uwezo mdogo wa kufikiri, maamuzi ambayo angefanya Clarence hapa nadhani wengi mnajua jinsi wanavyofanya watu kama hao. Ni watu kama kina Director Wayne pekee na kina Clarence na watu wachache sana ambao wako duniani ambao wanaweza kufanya kitu kama alichokifanya Clarence. Kabisa, yani nakwambia msikilizaji. Kwa hiyo ukijiona kwamba ukimfumania mpenzi wako alafu tukakurupuka, sijui unaenda kuchukua petroli na muwasha, sijui na mchoma moto, sijui nafanyaje, ni kwa sababu una upeo mdogo sana. Yaani akili yako ni ndogo sana. Ukitaka kujua namna ya kuweza kusolve ya mambo, mtafute Director Wayne. Alafu utapata kujua jinsi ya kuanza kuendesha mambo kama haya. Kabisa yani. Siku ambayo Lisa alikuwa ameenda chuoni kumaliza mtihani wake wa mwisho kabisa, ndio siku ambayo Clarence alikuwa amepanga kuondoka ndani ya jiji la Dar es Salaam kwenda nyumbani kwa Mtwara kwa ajili ya mapumziko. Lakini sasa kabla hajaondoka, Lisa alijaribu kumzuia Clarence asiondoke ile siku, akimtaka aondoke siku ambayo ilikuwa inafuata.
Ombi la Lisa lilifeli kwa Clarence kwa mara ya kwanza kabisa tangu wajenge mahusiano yao. Lisa mwenyewe alishangaa ni kwa nini Clarence alikuwa amekataa ombi lake bila sababu yoyote ya msingi. Clarence hakuhitaji kabisa kuwa karibu na Lisa kwa wakati ule, ukizingatia alishamaliza majukumu yake ya kumwandaa kwa ajili ya mitihani. Mtaalamu hakutaka kuendelea kubaki ndani ya ile siku. Lakini Lisa alitumia mbinu nyingi kumshawishi Clarence asiondoke ile siku. My dear, uone kama ukiwa njiani unasafiri wakati ambao nitakuwa nipo kwenye chumba cha mtihani, basi nitashindwa kabisa kuconcentrate kwenye maswali ya mtihani, badala yake nitakuwa na kuwaza tu mpenzi wangu. Tafadhali mpenzi wangu, usiondoke leo. Naomba usubiri basi nimalize mitihani alafu kesho ndo uondoke. Tunakumbuka ulinipa nafasi ya kuweza kuomba vitu vitatu kwako. Basi hilo ndio ombi langu la pili kwako. Naomba usiondoke leo baba. Hiyo ilikuwa ni kauli ya Lisa kwa Clarence. Kauli ile ilimfanya Clarence asitishe safari yake na kumkubalia ombi Lisa. Sababu ya kukubali ilikuwa ni kutokana na ahadi ambayo waliwahi kupeana siku za nyuma kwamba kila mmoja aombe vitu vitatu kwa mwenzake na kila mtu lazima atimize kile atakachoomba. Mpaka kufikia wakati ule ni kwamba Clarence alishaomba vitu viwili kwa Lisa na alikuwa amebakiza ombi moja tu, yani ombi la mwisho, last wish. Lakini pia ombi la Lisa kwa Clarence kwamba asiondoke ile siku lilikuwa ni ombi la pili, hivyo na yeye alikuwa amebakiwa na nafasi moja tu ya kuomba kitu chochote kile kwa Clarence. Mchezo huo omba upewe ambao Clarence na Lisa waliutambulisha kwenye penzi lao haukumaanisha kwamba nyuma ya pazia walikuwa hawasaidiani. La hasha. Walikuwa wanasaidiana sana kwa hali na mali. Ule mchezo waliubuni kwa lengo la kukuza uaminifu na kulinda ahadi katika penzi lao. Mara baada ya kumwambia Clarence kwamba lilikuwa ni ombi lake la pili kati ya matatu aliyokuwa anatakiwa kuyaomba, Clarence alijikuta anashusha begi chini na kurudisha ndani. Yaani zile wishes zilikuwa ni kama sheria au amri kwao. Kwenda kinyume nazo ilikuwa ni sawa na kumtamkia mwenzako kuwa humpendi. Wishes zile zilikuwa zimeandaliwa na viapo vizito sana vya damu. Kufuatia ombi la pili la Lisa, Clarence aliamua kubaki ndani ya jiji huku roho ikiwa inamuuma vilivyo. Yule Lisa akaenda chuoni kufanya mtihani wa mwisho. Mpaka kufikia majira ya mchana alikuwa tayari ameshamaliza mtihani, hivyo alianza safari ya kurudi kwenye chumba cha Clarence ambako aliweka makazi kwa muda. Mara baada ya kufika alifungua mlango na kuingia ndani ambako hakumkuta Clarence kwa wakati ule. Lisa akasukulia simu yake kwa lengo la kumpigia Clarence, lakini aliposhika tu alikutana na missed call, ni simu zisizopokelewa nyingi sana, zote zilipigwa na Nelly. Lisa alitoka nje kuangalia pande zote ili kuona kama Clarence alikuwa hapo karibu na maeneo yale. Alitazama huku na kule lakini hakumuona Clarence. Hapo sasa Lisa akarudi ndani kisha akapiga simu ya Nelly na kuanza kuzungumza naye. Lakini sasa kwa bahati mbaya kwa Lisa na nzuri kwa Clarence, muda ule Clarence alikuwa amefika kwenye mlango wa chumba alichokuwa anaishi. Kabla hajagusa kitasa kuingia ndani, alisita kidogo baada ya kusikia sauti ya Lisa ikiwa inazungumza na mtu kwenye simu. Clarence alisitisha zoezi la kuingia ndani, baada yake akatega sikio mlangoni na kuanza kusikiliza mambo. Ah, Nelly jamaa, tukubaliane kesho mpenzi wangu, mimi leo siwezi kuja huko. Ah, mimi nimechoka bwana. Yaani nije muda huu wakati ndio nimetoka kwenye pepa? Ah, siwezi bwana. Wewe ondoa shaka, mimi ni wako tu mbona. Kesho nitakuja, utafaidi mpaka uchoke wewe. Jamaa nasema kweli. I can't wait happy. Nakuja leo hii tena, muda si mrefu nakuja huko. Ngoja nijiandae kwanza. I say, msikilizaji, unanisikiliza wewe. Hapa mambo yasiyo Clarence na kwangu tu. Ila usiombe kabisa akukute msikilizaji. Yaani hayo yalikuwa ni mazungumzo kati ya Lisa na Nelly kwa njia ya simu. Kitu cha kuhuzunisha zaidi. Lakini msikilizaji, nikwambie mke wangu sio msaliti, tafadhali sana. Ila ninachojua ni kwamba na uwezo kama Clarence, ila mke wangu sio msaliti. Kabisa nakwambia. Kwa kweli yani. Kitu cha kuhuzunisha zaidi ni kwamba Clarence alikuwa amesikia vizuri sauti ya Lisa na alishaelewa mazungumzo yote, japo sauti ya Nelly hakuisikia. Lisa akabaki pale mlangoni ameganda tu akiwa anatafakari jambo lile. Kule ndani Lisa aliingia bafuni kisha akaoga. Alipomaliza kaingia chumbani na kuvaa nguo za mtoko kisha akabeba mkoba wake na kuanza kuondoka. Ile kufika sebuleni tu alishtuka baada ya kumuona Clarence akiwa ameketi kwenye kiti. My dear jamani, umenishtua ujue. Umeingia ndani muda gani? Mbona sasa sijasikia sauti ya mlango kufunguliwa? Lisa aliongea kwa wasiwasi sana. Nimekuja sasa hivi tu. Mbona kama natoka hivi? Vipi? Unaenda wapi mchana wote? Hiyo ilikuwa ni sauti ya Clarence. Clarence, my dear, nimepigiwa simu muda si mrefu, nimeambiwa kwamba mama ni mgonjwa, hivyo naenda nyumbani mara moja. Laiti kama ningejua kwamba yatatokea haya basi asubuhi tu nisingekuzuia kuondoka, maana mimi naondoka muda huu na sina uhakika kama nitaweza kurudi leo. Lisa kaongea. Okay, usijali kwa hilo dear. Wewe nenda kashughulikie tu mambo ya mama. Na mimi kesho nitarudi kwa mama. Kwa sababu naona itakuwa ni vizuri zaidi kama utaondoka kabisa na nguo zako ili na mimi nifunge kabisa chumba changu hiyo kesho. Clarence akaongea. Haya bwana. Naona ushaanza kabisa ubinafsi mwanaume. Lakini Clarence, kiukweli nitakumisi sana mpenzi wangu. Nahisi kama nitapata homa kukaa mbali na wewe kuanzia siku ya leo.
Ila yote kwa yote naomba tu nitumie muda huu kuweza kukutakia safari njema, nahisi baadaye naweza kuwa busy kiasi cha kushindwa kabisa kutumia simu au hata nisipatikane kabisa. Nahisi hatutaweza kuwasiliana kabisa hapo baadaye. Lisa alizungumza kauli hiyo ambayo ilienda kumtonesha Clarence jeraha la moyo. Msikilizaji, acheni jamani, acheni haya mambo. Ila basi tuseme sawa. Nauma lakini msikilizaji, nauma sana kabisa nakwambia. Basi tuseme sawa. Kauli ya Lisa ilimuumiza sana Clarence kwa kuwa alishaelewa kwamba baadaye ya siku ile Lisa asingeweza kumpigia simu mbele ya Nelly. Kwa namna moja ama nyingine Lisa asingepatikana kwenye simu au asingeweza kupokea simu au kujibu message kwa kuwa usiku mzima angekuwa yupo kwenye kifua cha mwanaume mwingine. Kifupi ni kwamba Lisa angefunga mawasiliano kati yake na Clarence. Clarence akatafakari kauli ya Lisa kisha akajibu kisomi zaidi. Mona Lisa, if one day we won't get in touch, remember the days I made you happy. Hicho ni kindengereko msikilizaji. Kizarama alikuwa anamaanisha Clarence alimwambia Lisa kauli hiyo akiwa na maana ya kwamba kama siku moja hatutakuwa na mawasiliano kabisa, basi ukumbuke zile siku ambazo nilizokufanya kufurahia, alizomfanya furahi. Kauli ya Clarence ikamshtua sana Lisa kwa sababu ilikuwa ni fumbo zito, na pia Clarence alizungumza kauli hiyo kwa hisia kali sana huku akionyesha tabasamu lenye huzuni katika sura yake. Isaiah, itoshe kusema kwamba hii ni I miss you. Bana. Mambo yanazidi kunoga msikilizaji. Nikwambia simulizi ndio inaanza au ulikuwa unabisha? Noma sana. Sana. Basi tuseme sawa. Yetu endelea kusikiliza msikilizaji. Ikawa hivi msikilizaji. Maidi, mbona kama sijakuelewa hiyo kauli yako, unamaanisha nini kusema kwamba kama siku hatutakuwa na mawasiliano? Kwa nini tusina mawasiliano? Lisa akamuuliza Clarence kwa mshangao sana. Muda ukifika utaelewa namaanisha nini, ila kwa sasa hivi wahi nyumbani ukashughulike na hali ya mama yetu. Sawa mpenzi wangu? Clarence akamjibu. Haya bwana. Lisa alizungumza kwa kifupi kisha akatoka nje na kuondoka. Tukio lile lilimuumiza sana Clarence. Yaani mtu anakuomba usiondoke ili muwe pamoja siku nzima, alafu yeye ndo ambaye anaondoka na kukuacha. Clarence alihisi kudharauliwa kwa marefu na mapana kufuatia tukio lile. Kwa hakika dharau zilizidi kiwango. Yote kwa yote Clarence akaamua kumwacha Lisa aende kwa anayempenda na akaanza kuiwaza safari ya kurudi mkoani kwao. Siku mbili zikapita bila uwepo wa mawasiliano kati ya Lisa na Clarence. Leo usiku Clarence alijaribu kumtafuta Lisa lakini simu ya Lisa ilikuwa haipatikani kabisa. Tukio lile alikumshangaza kabisa Clarence kwani lilikuwa liko ndani ya matarajio yake. Katika nyakati hizo Clarence alikuwa yupo kwenye viunga vya nyumbani kwao huko Mtwara na Lisa yeye alikuwa yupo kwa Nelly. Clarence, una nini baba? Tangu umerudi na kuona kabisa kama haupo sawa vile mwana. Hilo lilikuwa ni swali ambalo Clarence aliulizwa na mama yake. Judith alimuuliza mwanae swali hilo baada ya kumuona hana furaha kabisa. Muda wote Clarence alionekana kuwa na msongo mzito sana wa mawazo uliomfanya mama yake apatwe na wasiwasi. Kwa kuwa kesi ya Ngoswe ilimalizwa na Ngoswe na sio mito mingi wala mazoea, Clarence aliamua kumficha mama yake juu ya kile kilichokuwa kinampa stress. Clarence alimjibu mama yake kwamba alikuwa anawaza kuhusu mipangilio yake ya kazi ukizingatia majukumu yaliyoongezeka upande wake. Mama alimuelewa mwanaye ingawa hakumwamini jibu alilokuwa amepewa kwa asilimia zote. Hisia zake zilimwambia kwamba Clarence alikuwa na mgogoro wa nafsi juu ya masuala zima ya kimapenzi. Kwani mama hajajua hayo mambo? Ala. Haikuwa kawaida kwa Clarence kukaa masaa mengi bila kuwasiliana na Lisa, hususan kwenye nyakati ambazo Clarence alikuwa yuko nyumbani kwao. Au amegombana. Ngoja nimpigie Lisa nimuulize vizuri kama kuna tatizo kati yao. Mama aliwaza hivyo baada ya kumwona Clarence hamongelei Lisa wala hawasiliani tangu Clarence aliporejea kutoka chuoni. Mama Clarence akachukua simu yake kisha akampigia Lisa na kwa bahati nzuri simu iliita na kupokelewa. Walianza kufanya maongezi na katika mazungumzo yao Lisa hakuonesha dalili yoyote ya wao kuwa na ugomvi, zaidi ni kwamba alimwambia mkwe wake kuwa ukimya wake ulichangizwa na matatizo ya kifamilia. Mara baada ya kumaliza kuongea, Lisa aliamua kumpigia simu Clarence maana aliambiwa kwamba jamani kama vile hayupo sawa tangu aliporejea kutoka chuoni. Hiyo sasa ilikuwa ni siku ya tatu baada ya zile mbili ambazo Lisa alikuwa kwa Nelly. Ile siku ya tatu Lisa alikuwa nyumbani kwao na ndio maana hata simu yake ilikuwa iko hewani. Wakati Clarence akiwa yuko chumbani kwake amepumzika mnamo majira ya mchana hivi, simu yake iliita na alipoangalia aligundua kwamba Lisa ndo alikuwa mpigaji. Clarence aliamua kupokea ile simu kisha akatuliza akili na kuongea na Lisa. Clarence, kwanza kabisa naomba unisamehe kwa kutokuwa hewani. Pili, nimekumisi sana mpenzi wangu. Na tatu, na mwisho kabisa ni kwamba nakupenda sana. Lisa alianza mazungumzo kwa staili. Vipi hali ya mama? Ipoje kwa sasa hivi? Lisa alihoji kuhusu afya ya mamake Lisa ambaye aliambiwa ni mgonjwa. Mama anaendelea vizuri kwa sasa hivi, lakini mbona unijibu kama umenisamea mpenzi wangu? Lisa akamuuliza Clarence. Mona Lisa, chochote unachokifanya kwangu kama kinakupa furaha basi niko ni halali kabisa. Wewe una baya kwangu, kwa hiyo sioni kosa la kuweza kusamehe. Clarence akamjibu Lisa, haya bwana. Aniambie kitu basi mpenzi wangu. Lisa aliongea. Sina cha kukuambia Mona, ila nina ombi moja tu kwako. Nafikiri ndio itakuwa ombi langu la tatu na la mwisho kabisa kwako. Si unakumbuka nilibakisha ombi moja tu kati ya yale matatu? Hiyo ilikuwa ni kauli ya Clarence. Ndio nakumbuka baba. Haya, niambie mume wangu, unataka nini? Lisa kauliza. Nachotaka mimi hapa mimi. Basi naomba tuachane Mona Lisa. That is my last wish kwako. Clarence akaongea na kufanya Lisa ashtuke kidogo. Hebu kuwa serious bana. Mbona utani wa hivyo lakini? Lisa aliongea. Unahisi utani sio? Ukaendelea kukalili maisha lakini mimi nimemaanisha kusema hivyo. Clarence akaongea huku akiwa amekaza sauti kufuatia kile alichokuwa amekizungumza. Anakitikia msisitizo. Clarence, ukinipa sababu ya msingi ya sikuweza kuachana basi nitaamini maneno yako. Lisa aliongea huku akiamini kwamba Clarence alikuwa anazungumza kwa utani. Sababu ya msingi ya siku kuachana naijua Nelly. Muulize Nelly hilo swali, nadhani kwamba atakupa jawabu zuri. Clarence alizungumza kauli hiyo na kusababisha mshtuko mzito ndani ya moyo wa Lisa. Kwa hakika Lisa alishtuka mno. Alibaki akiwa ameshikilia simu huku akikosa neno la kuzungumza kwa wakati ule. Hapo sasa alianza kugundua kwamba Clarence alikuwa anamaanisha kauli yake ya kuacha. Mona Lisa, una chochote cha kuniambia kuhusu Nelly? Kwani Nelly nani Mona Lisa? Clarence alimuuliza Lisa, lakini bado bimdada alibaki kimya akiwa ameganda kana kwamba alikuwa amepigwa na shoti ya umeme. Mona Lisa, kubwa ni kwamba usikae kimya ukijaribu kutunga hadithi ya kuweza kunieleza juu ya Nelly. Picha picha yako yote ambayo unanichezea nilikuwa naelewa kuanzia mwanzo hadi mwisho. Ni hivi Mona Lisa. Clarence alianza kumueleza Lisa namna alivyogundua usaliti wake na kuanzia ile siku aliyofuma message za siri za wawili hao. Mona Lisa, mimi hapa, mimi nilikuwa najua kwamba siku zile mbili kabla ya mtihani kuanza ulilala kwa Nelly wala ukwenda kwa wazazi wako kuchukua baraka za mtihani kama ulivyokuwa umeniaga. Nilijua yote ila sikutaka kukuambia yale matukio kwa sababu kama ningekwambia basi ningekutoa kwenye hali ya kufanya mitihani. Sikutaka kuharibia mitihani yako Mona Lisa, na ndio maana na kuamua kukufundisha kwa moyo mmoja ili tufaulu mitihani yako. Yalikuwa ni mapenzi yangu kwako Mona Lisa. Lakini sio hilo tu, hata juzi na jana najua kabisa ulikuwa kwa Nelly na sio kwenu. Kama ulivyokuwa umeniaga kwamba unaenda kumuuguza mama yako. Sio siri. Ulinidharau sana Mona Lisa. Clarence alizungumza kwa uchungu mkubwa kauli hiyo. Clarence, tafadhali sana mpenzi wangu. Naomba usichukue maamuzi yote kabla hujanisikiliza. Naomba usiwaze kuniacha Clarence, kwa nakupenda kuliko unavyofikiria. Nipe muda baba, nitakueleza kila kitu kuhusu Nelly. Hilo lilikuwa jibu la kwanza kabisa la Lisa kwenda kwa Clarence. Mona Lisa, utanieleza kitu gani tena ambacho nisichokijua kuhusu wewe na Nelly? Wewe si ndio kinyago cha Nelly? Nyinyi ni wapenzi ambao kama hamwezi kuachana. Bado nawaza Mona Lisa, hivi kwa nini uliniambia kwamba unanipenda wakati moyo wako ulikuwa una jina la mtu mwingine? Bado nawaza Mona Lisa, hivi ni kweli kabisa yale yote ambayo niliyokuwa nimekufanyia ya kutosha kabisa kusaulisha mahusiano yako ya nyuma na kunifanya mimi kuwa ni wa pekee ndani ya moyo wako? Mona Lisa, mimi hapa mimi bado nawaza hivi, si ndio wewe ambaye ulisemaga kwamba nimefanikiwa kuziba ufa ndani ya moyo wako na ukaniahidi utabaki na mimi milele? Sasa Nelly amerudi vipi tena kwenye moyo wako? Hebu nipe majibu ya mawazo yangu Mona Lisa. Hivi ni eneo gani ambalo nilikuwa ni dhaifu kwako? Wapi sikufanikiwa kupaziba mpaka Nelly amepata nafasi ya kuweza kupenya tena? Clarence alizungumza kwa hisia kali sana huku akiwa anatokwa na machozi ya uchungu sana. Kilichokuwa kinamtoa machozi Clarence ni kwamba aliamini Lisa ndo alikuwa ni mwanamke wa maisha yake, ndo mke wake mtarajiwa, na tayari alishamtambulisha mpaka kwa mamake. Ilifikia hatua mpaka alitaka kupeleka posa kwa wazazi wa Lisa. Siku zote aliamini ndani ya moyo wake Lisa alikuwa yeye peke yake, kumbe bwana haikuwa hivyo. Wakati Clarence aliumia sana. Upande wa pili Lisa naye alikuwa analia huku simu yake ikiwa iko sikioni akisikia sauti ya Clarence. Clarence, kwa sasa hivi siwezi kuzungumza chochote kile kwa sababu moyo wangu una maumivu mazito sana. Na yale maumivu kiasi gani ambayo unapitia kwa sasa hivi? Kinachoniliza mimi muda huu hapa ni kwa sababu tunajua kabisa hapo ulipo unapitia maumivu makali sana. Najua unalia muda huu Clarence. Najua unanipenda sana Clarence. Kwenye hii dunia hakuna mwanaume ambaye ananipenda zaidi yako. Hata kama ukiniacha sasa, kama itatokea mwanaume atakayenipenda zaidi unavyonipenda wewe. Nakuomba tena mpenzi, usichukue maamuzi yote yale mabaya juu yangu. Naomba usubiri, nitakueleza kila kitu. Lisa alizungumza huku machozi yakiwa yanamtiririka. Mona Lisa, Siwezi kufanya maamuzi mabaya katika hili, bali nitafanya maamuzi ya busara na yenye kufurahisha moyo wako. Najua wewe na Nelly ndio mlianza kupendana. Najua kwamba mimi ndio nilikuwa nimeingilia penzi lenu. Najua kwamba unafurahi zaidi ukiwa na Nelly kuliko ukiwa na mimi. Kwa hiyo basi, kutoka kwenye uvungu wa moyo wangu natamka kwamba nimeridhia kuachia penzi lenu. Sina kisa chochote kile kwako Lisa. Nimekusamehe kwa yote ulinitendea, na kama usitoweza kuvua wema na kukulipa mabaya kwa kosa moja. Nenda mama, nenda. Nenda ukaishi kwa amani na yule unayempenda. Losing me as a lover doesn't mean you get an enemy. I'll always be nicer to you, just as a friend. Go mama, go. Nakupenda ila Nelson anakupenda zaidi. And if one day we won't get in touch, remember the days I made you happy. Lawrence aliongea kisha akakata simu. Unajua alimaanisha nini msikilizaji? Alimaanisha hivi, kunipoteza mimi kama mpenzi haimaanishi kama nimempata adui. Nitakuwa mtu mzuri kwako siku zote kama rafiki. Nenda mama, nenda kwa Nelson, anakupenda zaidi. Na kama siku moja hatutaweza kuwasiliana kabisa wala kuonana, kumbuka zile siku ambazo nilikufanya uwe na furaha. Lawrence bwana aliongea hivyo kisha alikata simu. Bana. Haya. Ndani ya SMX hapo msikilizaji, unaweza ukapata sehemu ya 9 na ya 10 kwa bei ndogo kabisa, ukapata ya 11 na ya 12, ukapata 13 na 14, au ukapata yote mpaka mwisho. Unalipia zile tu ambazo unataka kusikiliza kutokea pale. Hivyo hivyo kupitia WhatsApp, njoo WhatsApp kupitia 0677062012. Utalipia kuanzia sehemu ya 9 kwenda mbele kwa bei ndogo kabisa. Au sio bana? Unapata kifurushi unachokihitaji. Tukutane huko msikilizaji. Kama unasubiri basi ndani ya Simulizi Mix YouTube channel, endelea kusubiri. Itakuja mpaka mwisho kabisa. Kwa nini tukunyime burudani bwana? Tulia hapo. Sisi tunakuja. Ciao.